Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Mary Mariam nyumbani kwake, kama unavyoweza kuona kuna kitu kama hichi hapa. Hii ni flag ya Uturuki. Inaonekana ni mpenzi wa Waturuki sana, si ndio?
Ndio, nawapenda sana.
Mambo yako bomba.
Wako fresh.
Sasa nyumbani kwako umejitahidi.
Ah, taratibu taratibu, si unajua ndio upambaji hapa kwetu.
Okay. Umeweka Kongo lakini pia umeweka Uturuki. Hii kitu imekaa vipi?
Ah, yaani kiukweli mimi napenda sana nchi ya Uturuki. Na vile vile pia sijaacha Kongo yetu nyuma. Ndio maana zote mbili nimebananisha kwa pamoja.
Lakini Uturuki unaipenda sana.
Vibaya mno. Yaani hapa tokea mtoto anipe ofa bwana nataka uende uspend hata maisha ya Uturuki. Nitamshukuru sana.
Okay, mishe ziko vipi?
Mdogo mdogo tunapambana. Ehe.
Okay, imekuwa siku nyingine nzuri tena tumekutana na leo. Kwanza nitaka uwape ujumbe watu wanaotutazama, ujumbe wowote kuhusiana na maisha.
Bwana mimi nawaambia tu jamani, msichoke kutafuta kwa kile mnachokitafuta. Pia msiwe pesa kukata tamaa, kwa sababu hakuna kitu kinachokuja kirahisi rahisi bila kutoa jasho. Jitahidi utoe jasho sana ili upate vingi. Huwezi kupata vingi kama hujatoa jasho.
Okay, Mary, kuna kitu ambacho kwanza nataka tuanzie hapo. Yeah, nataka tuongelee swala la mahusiano. Nataka tuongelee swala la mwanamke kumtongoza mwanaume. Je, hilo jambo ni sahihi mwanamke kumfuata au kumtamkia mwanaume anampenda?
Inaweza kuwa ni sahihi na isiwe sahihi, lakini dunia tulionao kidogo sasa hivi ni dunia ya utandawazi. Kwa sasa huwezi kuficha hisia zako. Ukimpenda mtu mfesi, kama ni mwelewa atakuelewa, kama sio mwelewa basi atakuanika na atakuona labda wewe ni muuni. Ndio.
Kwa hiyo wewe kweli unaweza kwenda ukamwambia mwanaume unampenda?
Ya, nikimpenda mtu lazima nimwambie. Kwa nini nibaki na vinyongo, nibaki naumia na wakati yule binadamu mwenzangu naweza kwenda kumwambia bwana kaka mimi kidogo nakuelewa. Na yeye pia akanielewa, tukastiki kwenye mahusiano yetu na akaendelea.
Okay, kuna hii tabia ambayo inaendelea hasa hasa kwa mabinti ambao wako Marekani, wanakuwa wanajipimanisha na wasichana wadogo ambao hata hawalingani nao. Wengine wanakuwa wanaenda mbali na kutaka mahusiano na vivulana vidogo ambao wamevikuta kule Marekani. Hii wewe unaionaje wewe?
Cha kwanza kabisa kabla ya yote niseme kwanza mapenzi hayana umri.
Okay.
Na umri ni namba tu ambavyo unaweza kuwa na miaka 50 ukamwoa binti wa miaka 20.
Sawa.
Kinachosababisha mtu mzima akaolewa na mtoto kijana mdogo ni mapenzi. Na pia vile vile kama yule mtu ambaye unamtaka unamtongoza kama mnaendana naye hamekizi vigezo vile na yupo strong, basi nenda naye. Lakini sasa sio kwa sababu ya kumuenjoy yule mwanaume au ya kutaka kitu chochote kwa yule mwanaume.
Okay.
Uende ukiwa hapo serious, ustiki naye maisha. Ehe.
Ya, kuna hii tabia hii ya wasichana wanakuwa wanatengeneza kiki ile, wanakuwa wanaongea ongea mambo mengi, mara utaona amefanya hivi, mara utaona amefanya hivi, mara ameamka na hili, mara ameamka na hili, mara tunaona wapo wanaogombania wasanii, yani ni vitu ambavyo havieleweki. Mara leo tutamuona na mwigizaji, mara tunaona anamgombania mwanamuziki. Yani ni vitu ambavyo sisi hatuvielewi. Ukiwa wewe ile hali inakufurahisha?
Hakuna hali ambayo inaweza kumfurahisha mtu kwa watu wanavyoishi.
Okay.
Na sasa ndugu zetu walioko kwenye mataifa ya uzunguni huko kidogo wanafanya mambo ambayo sio mazuri. Na kitu kingine inategemeana pia na hulka na familia waliotoka. Maana kuna familia zingine wao ukitaka utembee uchi wao hawajali. Na kuna ile pia kutaka kuvamia na kurisi vitu ambavyo wewe binafsi una. Labda tu niseme kwamba kila mtu ana makuzi yake na pia kila mtu ana vile alivyokuwa. Kuna mtu mwingine ametoka humu kambini kwetu hajawahi kufika Kigoma. Just imagine akifika Marekani unafikiri huyo hatakuwa wa baridi, atakuwa wa moto.
Lazima wa moto.
Aha, sasa akiwa wa moto ndo anaangalia sasa kile namba inayopita mbele yake anaona yeye ni halali yake. Mwisho wa siku utatumika dada kama vocha, unatupwa hapo.
Na iwe ukiwa kama wewe unaweza ukashauri vipi watu kama?
Mimi ninachowashauri watu kama hao wale wanaoenda na pupa kwenye mataifa ya watu, jamani, unapofika mahali uliza kwanza. Hapa kwenu mkitaka kutembea mnaanza na mguu wa kushoto au kulia. Wakikwambia kushoto basi na wewe tanguliza kushoto. Wakikwambia kulia na wewe tanguliza kulia.
Huko unakojiweka kwamba wewe ndo na mabrand, wewe ndo unajua kutengeneza kiki, wewe ndo mrembo zaidi yako. Kuna ambao utafikiri labda hawakuzaliwa, walishushwa. Kuna watu wenye mji wao, watoto wakali. Sasa wewe mwenzetu tu ndo umekurupuka, umetoka zako Nyarugusu, ushapigwa na funza, vizaka vishakumaliza, unaanza kukurupuka mataifa ya watu. Utakuja ufe na utulii.
Ni utulii juu
Tena nchi yenyewe unaenda kuwekea mabega juu ni nchi ambayo inamiliki silaha. Yaani kuua kwao ni halali kabisa, tena imehalalishwa kiserikali.
mara moja tu kichwa kipo.
Aha. Kule kuna watu ambao kidogo akili zao hazina akili sawa.
Okay.
Watu waisha kwa homeless kule, watu wanavuta bangi, watu hata hawaelewi. Sasa ndo wewe unaenda sasa kujiweka sasa ndo Marekani kama ndo yako, Canada ndo yako, Australia ndo yako, sijui Ufaransa, sijui Uingereza.
Ni kila kitu cha kwako.
Dada. Walioko makaburini kule watakukaribisha muda si mrefu. Kwa hiyo unapofika mahali kaa kwa kutulia.
Kaka kunyenyekea.
Yaani tena nyenyekea, na kama ulikuwa usali, muombe kwanza Mungu hakupe unyenyekevu pamoja na utulivu. Usipeleke hali ya kambini, hali ya Tanzania kwenye mataifa ya watu. Ulize,
Ile ndio ile wanasema kaa kwa kutulia, lakini usikae mzima mzima, kaa tako moja moja.
yani wao sasa hawakai hata ile tako moja. Ina maana wewe ndio amekaa na matako na viuno pia vyote, vyote na mgongo ndo amefika.
Anaweka vyote, anajiona kama amefika. Okay.
Yaani tena wakae kwa kutulia jamani. Kiki tengeneza kiki, lakini angalia wale waliotangulia ni wana kiki aina gani? Maana kule kuna wasanii wengi wametoka hapa kwetu. Lakini ndio hivi kila mtu ameisha usanii wake wote umeishia kwenye kampuni. Wewe mwenzetu ndio umeenda hata mwaka bado.
Mwaka huna naongea ongea sana.
Umekuwa gumzo.
Yaani kila kitu kinachopita, yaani vitu havikupiti.
Jamani. Najiweka wewe ndo unajua kunengua mauno. Dada, wa Black America wapo. Atakunengulisha mauno, utasahau kitu.
Okay, mimi nimesikia kuna kitu hapo umesema kwamba yani akili, yani wana akili zao lakini yani akili haziko sawa, alafu inakuwa inafanyaje, ulisemaje? Kuna watu akili haziko sawa.
Yaani kuna watu wengine akili na hazipo sawa na hazikai kabisa.
Yaani akili zao haziko sawa.
Na hazikai kabisa kwenye vichwa vyao. Kwa sasa unapofika mahali jamani, kuwa mstaarabu.
Jaribu kunyenyekea.
Jaribu kunyenyekea. Kuna watu kule wanamiliki pesa, kuna watu kule na magari, kuna watu kule na maisha mazuri, lakini ndio kwanza hawana habari. Wananyenyekea. Sasa mwenzetu hata mwaka bado, hata miezi 6 bado, ni wewe umekuwa gumzo kila kona, na uzungumzie kwa mazuri ni mabaya tu kila kukicha.
Kila kona.
Hiyo inakuwa sio nzuri.
Okay, mimi nilitaka turudi kwenye swala la entertainment. Bila shaka upo kwenye kazi na watu wengi wanakujua kama mwigizaji. Tulitaka tujue mpaka sasa upo kwenye hatua gani? Je, tutegemee kuona siku moja Mary umekuja na project yako ambayo umeisimamia wewe binafsi, ama tutaendelea kukuona ukifanya kazi chini ya watu?
Hapana, huo mpango na mimi pia nao kujisimamia mimi kama mimi. Kwa sasa
Sio kujisimamia kwenye hela. Yaani ni unaandaa kazi lakini mabosi wapo
yani si ndio hivyo, hata kama mimi nikiandaa kazi kwa huku kwetu sitaonekana mimi ndo nimesimamia, maana nikiwa nimedirect ile movie au kazi yoyote ile imeenda vizuri imekubalika, sitakuwa kwamba ipo chini yangu mimi ndo nimesimamia.
chini yako.
Na pia huo mpango ninao vile vile, mashabiki zangu naombeni tu maombi yenu na pia support yenu itakuwa nzuri sana, kwa sababu kila chochote tunachokifanya tunatanguliza maombi, tunamuomba Mungu pia na watu wanaotuzunguka.
Okay. Kuna ofa ya kwenda Marekani, alafu kuna ofa ya kwenda Uturuki. Utaenda wapi?
Nenda zangu Uturuki.
Jamani, hivi unajua kuna kitu ambacho si hatuelewi. Ni siri gani ambayo ipo mpaka unapenda Uturuki? Yani unapenda Uturuki mpaka kama unatamani kufa.
Napapenda tu palivyo tu mandhari yake, watu wa kule nawapenda tu hivyo.
Jamani. Okay, twende hivi. Mr. Pito, alafu hapa tuna mtu anaitwa Erasto Busman. Utaondoka na nani?
Erasto.
Kwa nini Erasto?
Napenda tu ufanyaji wake wa kazi.
Serious? So kwamba kuna namna gani vipi?
Hapana, hamna
Hamna namna gani vipi?
hamna.
Serious.
Yeah.
Tunahitaji kujua kitu kimoja. Kati ya mwanamke ambaye yupo Marekani ana hela, mwanamke maskini ambaye yupo Marekani, yupo camp ni ana hela, alafu kaka yako wote wanamtaka, utamruhusu kaka yako amuoe mwanamke gani?
Ambapo Marekani ni ana pesa.
Ni ana hela.
Aliyoko Afrika
Wanapendana tu, lakini si unaelewa mazingira ya hapa hivyo.
ni hana hela. Mwanamke ndo hana hela au kakangu ndo hana hela?
Mwanamke ndio, yani kaka yako ni ana hela. Mwanamke wa Marekani ni anamtaka ana hela. Wa kambini, si unaelewa maisha ya kambini ni kwamba hakuna hela.
Wewe utataka nani aolewe na kaka yako?
Kwanza hapo mimi namshauri kaka yangu tu, yani hamuoe yule maskini.
Serious? Kwa unawakataa wa Marekani kabisa, hawataki.
Hai. Sasa wewe uliona wapi mapenzi ambayo yakadumu ndugu yangu? Sikudanganyana tu. Na mwisho wa siku atakupenda zile pesa tu. Ile msaada unaompa. Mwisho wa siku anachukua zake maskini mwenzake anaanza naye maisha. Wewe na pesa zako.
Okay, tukiwa tunaenda kumalizia malizia leo hatuna mijadala mingi. Tumeona nyumba yako iko poa na kila kitu kiko popa. Lini tena sasa tunaona kuna mahusiano mapya ya kwako wewe na Lucas. Tunataka tujue mpo kwenye mipangilio gani, maana siku ile sauti ilikata na watu walitaka kusikia nini kinaendelea.
Kama vile tulivyowaambia, mipango ipo vizuri, watarajie tu ndoa, tutawaalika.
Ndoa kabisa. Serious?
Yeah.
Ina maana unataka kuniambia kwamba unajua watu hawakuamini. Walihisi labda tumeandika caption ya uongo, lakini leo tuwahakikishie bwana.
Lazima watu wasiamini kwa sababu mimi sio mtu wa mitandao sana na sio rahisi pia kuweka mahusiano yako public. Lakini ndio maana watu wengi hawaamini. Lakini jamani, aminini, ndio hivyo. Mimi na Lucas tuna miaka 3 kwenye mahusiano na karibia tunaenda kutimiza lengo letu.
Hiyo ndio amini usiamini.
Yaani wao waamini tu.
Okay, neno la mwisho kwa watu wanaotutazama.
Mimi nawapenda sana.
Hamna kazi yoyote?
Kazi zipo.
Sasa kuna kazi gani na kazi gani na kazi gani ambazo zinatoka YouTube?
Sasa hivi kuna Lakano, kuna Mande, kuna Tolotolo.
Tolotolo. Okay.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu.